Ndoa sio furaha ya kwamba wo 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 kama mnavyoimba hapa, haleluya haleluya, alafu mnaenda nyumbani. Ndoa sio hiyo. Hamkusoma. Walipoambiwa hivyo, wakamwambia Yesu hivi, mstari wa 7. Sasa amefundisha, yakasema, wakamwambia sasa jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Kama wewe unafundisha Yesu kwamba aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kama unafundisha kwamba walioana ni mwili mmoja, kwa nini Musa sasa alituambia akatufundisha ya kwamba unaposhindana na mwanamke na mwanamke mpe hati ya talaka umwache? Sasa unafundisha mambo gani? Unajua mimi ni msomi. Maana yake ni kwamba wanataka kujua kwa nini huyu mkuu askofu wao huyu Musa aliyewafundisha, kwa nini yeye alifika mahali akawa anatoa haki za talaka? Wewe Yesu unafundisha mambo gani? Sisi tunateseka, sisi tuko kwenye shida. Amen. Unajua kuna wanaume wengi wanakufa kwa sababu ya pressure na wanawake wengi wana. Sasa hivi nenda kwa wapimo, wanawake wengi wana pressure. Mapigo ya moyo, mapigo ya moyo, mapigo ya moyo. Ukipima yanalipuka mpaka anatikisika. Toxin, toxin ziko wapi? Toxin. Kidogo yanashuka, yanashuka. Watu wanaishi kwa madawa ya pressure. Asubuhi kidonge, mchana kidonge, jioni vidonge. Sasa madonda ya tumbo. Sasa ukipima ana asasi, ana asasi, ana asasi. Sasa usile nyama, ya, usile nani? Usile maharage, dagaa, wali, usi unakula maana ina asidi. Ni familia. Ni familia. Kwa sababu madonda ya tumbo ukichukia nyongo inatema. Ukipata tu hasira nyongo inatema sumu, kwa sababu kazi ya nyongo ni kuyeyusha chakula. Kwa hiyo ukichukia inatema, wanajua wasomi, kwenye utumbo inatengeneza madonda. Na familia, ndio maana utaona sasa madonda ya tumbo kila anayepima ana asasi, ana asasi, ana asasi. Sasa hivi maji tu yanatengeneza dawa, njoo hapa utapata dawa za madonda ya tumbo, yatatulia. Wanakunywa machupa machupa, hamna dagaa, hawali wali wameshauacha, ndizi hamna, sina gesi, viazi hamna, masharti kibao. Shida familia. Hizi pressure hizi pamoja na wanaita nini? Cholesterol. Cholesterol ni nini? Ni mafuta kwenye mshipa. Zote hizo ni stress za familia. Nilipokuwa nikichukua degree, mzungu mmoja akanifundisha, unapoona watu wengi wanaugua madonda sijui ya tumbo, wanaugua sijui hizi pressure, wana matatizo sijui ya cholesterol, ujue yote hiyo ni msongo wa mawazo. Yote ni msongo wa mawazo. Hata sasa nikiwatazama tu, mimi nimesoma psychology, nikiwatazama tu hivi hivi naona nyuso zenu wote mle, wengine mmeshachoka, mna matatizo chungu mbovu. Wengine wanawaza wamefikisha miaka 30 hawajaolewa. Wengine wamechumbiwa wameshaachwa. Kuna vijana humu wamechumbiwa, usinisogelee wewe ya kwako, uchumba umeshaharibika. Wengine humu wameshanyimwa, hawajui hata mishahara ya waume zao, pesa hawazijui. Wengine wanaona tu mwanaume anabeba wake wa watu, yanaenda tu na wanawake wengine. Ameenda wapi? Amepita hapa na mama fulani, anafuatilia mama, yuko wapi? Yuko wapi?
Unachoma hii unaweka huko chini ili atakapoingia. Ndio maana nisema sitaki watoto. Linachukua pesa linaenda nazo. Niliwaambia vijana, mtakula madawa, utaingia kwa mwanamke ameshaweka na nywele za chini huko, alafu mtashangaa mpaka utakuwa kama zezeta unapotembea, mpaka unaona unacheza na familia nyinyi. Yaani usicheze na kitu kinachoitwa familia. Sasa Musa anawaambia, Mayahudi yanakataa, yanamwambia Yesu, mafundisho yako ni feki. Sisi tumefika mahali baba yetu Musa akaturuhusu kuachana na wanawake ili ingalau tupumzike. Yesu akaendelea, mstari wa 7 anasema, ni jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Mstari wa 8 akamwambia Musa, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Nami nawaambia, sikiliza, yanaendelea mafundisho hapa. Nami nawaambia kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati, akaoa mke mwingine, anazini, naye amuoaye yule aliyeachwa anazini. Wanafunzi wakamwambia, mambo ya mtu na mke kama yako hivi hatutaoa, nenda zako. Kama ndivyo, wewe Yesu unapoteza muda kwetu, ondoka, ondoka. Kama ndivyo, tuache kuoa, turuhusu tuwe tunaachana nao. Lakini mambo ya kwamba aliyeunganishwa amekuwa mwili mmoja, achana nayo Yesu. Sisi tunafuata sasa ya Musa. Tatizo la familia ni kubwa. Sasa nataka nikufundishe mambo matatu yatakayokusaidia, kwa sababu tatizo la ndoa ni gumu sana kulitatua. Naambia mama zangu, baba zangu, mtakufa kabla ya wakati. Wengine wanaamka tu wanakufa. Anakufa, ana paralyze. Unapelekwa kupimwa, unajikuta iko pressure iko 320. Unawekewa drip za maji kushusha. Shida familia. Hasa haya mambo matatu ukiyashika, kijana utakapooa ukawa umeyashika, wewe uliyeolewa ukayashika. Na ndio maana nilikuwa namwambia mchungaji labda aje aitishe semina ya ndoa ya kila mtu aje na mume wake ili tuweke maagano mapya ikiwezekana. Mimi nilifanyaga hivyo kwa Juliana. Tuliitwa Arusha alikosomea huyu. Tukaambiwa leo wachungaji tumekuja ni Marekani ni moja. Ni siku ya kuweka agano jipya. Kabisa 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 nikafundisha. Tulilia wachungaji tukawa tunaanguka. Unatambaa kama mtoto, mke naye anatambaa kutu, unamkumbatia upya. Unambusu, unamwambia mama nilikukosea. Naye anasema baba nilikukosea. Halafu sasa halafu mmeambiwa kwamba uandike mambo yote ambayo unaona ni tatizo la mke wako. Unaorodhesha, wewe unamkosea hiki, unamkosea hiki, unamkosea hiki. Watu waliandika, wengine karatasi 10, wengine 20. Alafu na wanawake nao wanaandika, mwanaume ananikosea hiki, ananikosea hiki. Halafu mnabadilishana zile karatasi. Ile ya kwako unampa mke wako, ile ya kwake anampa. Niliyoyagundua nayo mkoseaga Juliana. Mpaka nilisema my God. Kumbe ndio maana wakati mwingine anakataa kulala na mimi. Akasema Asante. Nikamwambia mke wangu nisamehe mama, sikujua. Na yeye akasema na mimi nilikuwa nimeandika. Nilikuwa nimeyachora hasa, mara unabanaga mapaja, mara unafanya mengi. Nilikuwa nimeyaandika hasa. Nilikuwa nimeyaandika. Chora karatasi nilichora mpaka hizi. Yeye alikuwa na mbili tu. Mimi mpaka hizi. Unisuguagi hata kuoga, naendaka kuoga peke yangu. Mambo mengi. Akaniambia na Juliana, mume wangu na mimi unisamehe. Tukaanza upya. Nilikuwa namwambia mchungaji kwamba ningekuja na mke wangu hapa, kuna mume na mke, kila mmoja anakaa kwanza na mke wake, anakaa na mke wake, anakaa na mke wake. Halafu tukajifunza. Tukimaliza tunafanya agano upya la ndoa. Sasa msingi wa kwanza,